Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Taarifa mbaya ambazo zimetufikia ni za msiba wa kusikitisha na watu wengi umewaachia majonzi ni Ruge Mutahaba baada ya kufariki jana. Baada ya msiba huu tumeona akiposti Dudu Baya katika akaunti yake ya Instagram na kuzungumza baadhi ya vitu vingi sana. Niko na mtu ambaye ameguswa na msiba huu lakini pia ana neno kwa Dudu Baya. Neno gani? Msikilize. Bro, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani majina?
Skylista.
Skylista, tuzungumzie la Dudu Baya tuje kwenye msiba wa Ruge.
Brother hana hekima.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa umri wake, kwa maneno aliyoyaongea na wakati uliopo, amekosea. Kwa sababu ya uwezo kuongea harsh things kama vile wakati kuna watu wako nyuma ya Ruge ambao ni familia ambao hawahusiani na haya mambo ya kazi ya Ruge, lakini akaongea in public. Kwa hiyo kwa wakati uliopo mnamuona amekosea na hajatumia hekima kabisa. Hekima yani ujumbe anaofikisha kwa wakati ambao sio wenyewe. Tunaongelea msiba umetokea jana, sawa? Leo hii mtu anaposti vitu kama hivyo, kukiwa kuna familia, kuna watoto, baba na mama, wajomba, kaka, watu wa karibu wa Ruge ambao hawahusiani na kazi ya Ruge, lakini yeye akayatupa hayo maneno. Obvious Ruge hasikii chochote, ila wanaoumia ni wakina nani? Ni familia. Kwa mtu mzima kama yeye na ndita zake, analopoka vitu Tanzania na miaka 22, mimi nasema hana hekima. Anaweza kuwa amepewa nguvu ya mdomo, lakini nguvu ya kutumia hekima yake hana. Hana, hana, hana. Umenielewa vizuri? Huo ndio ujumbe wangu kwa brother. Konki, tumia hekima. Umri wako kusapoti maneno unaoongea. Najua umeumia na umekwazwa, ni wengi. Hata mimi sisemi kwamba Bwana Ruge alifanya mema mwanzo mwisho. Kuna mengi amekosea. Sio tu kukosea, na kuna waliowakosea direct, lakini still hawajaongea upumbavu kama ulioongea wewe. Mtu mzima lakini unalopoka lopoka tu. Konki inatakiwa iwe na grade, kiwango. Kwa umri wako ni konki kweli, but hekima huna.
Vitu anavyoongea ni vitu ambavyo anaona vinamtrendisha au ni vitu ambavyo kweli vinaonekana vinamkwaza Dudu Baya?
Vinaweza kuwa vimemkwaza direct. Na mimi mwenyewe sisemi kwamba eti niko kwenye fan base ya Bwana Ruge. Hapana. Vinaweza kuwa vinamkwaza Bwana Dudu Baya, ila kwa wakati uliopo hapigani na Ruge Mutahazi tena, Mutahaba. Anapigana na familia ya Bwana Ruge, kwa sababu unapotoa hash maneno makavu magumu magumu kwenye hadharani saizi hapa, unaipiga familia ambao saizi kwa wakati huu wapo kwenye msiba ya kumpoteza mpendwa wao. Hata uwe jambazi vipi, lakini ndani ya familia yako wewe ni baba kipenzi, hata kama uwe muuaji. Kwa hiyo kwa wakati uliopo alitakiwa awape familia muda wa kulia, wa kuhuzunika, kumpoteza mpendwa wao, then yeye ndo angeendelea na biashara zake zingine. Una hasira ya maneno huko, lakini kwa wakati uliopo unaiweka familia kwenye wakati mgumu, mgumu zaidi ya yule kupoteza msiba.
Yako unanisikia bado vizuri? Okay, na Dudu Baya amekuwa akizungumza baadhi ya vitu vingi sana ikihusiana na kwamba amenyonywa katika kazi zake na kadhalika na kadhalika. Wewe pia umemfahamu vipi Ruge katika ufanyaji wake wa kazi na Clouds binafsi pia?
Binafsi nikiongea kutoka moyoni, Bwana Ruge amefanya kazi njema, nzuri. Lakini pia kulikuwa kuna uwanadamu ndani yake. Nikiongelea huo unyonyaji, yes amenyonya watu, ni sio siri, inajulikana. Lakini huo ndio uwanadamu wenyewe. Huo ndio ule ndio Ruge wenyewe, uwanadamu. Hata yeye Ruge ni mnyonyaji, lakini still bado Dudu Baya matatizo yake ni kama hivi, ni bwatu bwatu. Sawa. Tunaongelea hii juzi hapa tunaongelea, yani ukihusisha swala la Ruge kwenye utendaji wake, kuna chini na juu. Mambo ya TID. Huyu brother TID ni msanii mzuri, lakini tofauti zao za maisha ya kawaida aliingiza kwenye kazi. Tofauti za maisha ya kawaida kabisa ni yeye akaingiza kwenye kazi. Tukiongea kina Diamond, tukiongelea kina Ruby, tukiongelea huyu mama huyu Muhaya, huyu nanili Saida Karoli, hizo ni direct. Tukiongelea wakina huyu mheshimiwa mbunge huyu wa Mbeya, sawa, wanalalamika. Hawatoi tu maneno kutoka sema, ni kitu cha halisia na hakiwezi kubadilika. Ila still kuna muda wa kumoni ambao ni wa kulia msiba, alafu na kuna muda mwingine. Nadhani muda mzuri wa kumfikishia ujumbe Bwana Ruge ulikuwa ni akiwa yuko hai. Huo ndio ulikuwa muda wa kumfikishia ujumbe. Na kama alishaupata ujumbe basi yatosha, iacheni familia ilie msiba imalize.
Ukikutana na Dudu Baya utamwambia neno gani ambalo unahisi litamjenga kiakili? Unasema ameropoka tu.
Nitasema umri wangu nimeweza kuchambua hili na kidato changu nimeweza kuchambua hili.
Basi yeye alitakiwa achambue zaidi, afikirie zaidi, kwa sababu amenizidi pakubwa. Mimi nikiwa mtoto yeye alikuwa tayari yuko kwenye fani. Na kama kwa umri wangu nikasema yeye hana hekima, basi ninamaanisha hana hekima. Kwa hiyo abadilike, aitafute hiyo kitu. Itamsaidia kuchagua nini cha kuongea, wakati gani wa kuongea na mazingira halisi.
Okay, mimi nikushukuru time yako bro.
Shukrani brother.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, kwa baadhi ya vitu ambavyo ameongea jamaa, unaweza uka drop comment yako pia kuhusiana na Dudu Baya, hivi vitu ambavyo anaongea. Ukiwa hujaelewa hiki pia pita katika akaunti yake ya Instagram na uone vitu ambavyo ameviongea. Anachoweza kusema pia, Mungu amlaze mahali pema peponi Ruge. Amen. Asante.
Masanja Television, we do gospel.